Gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir amewataka wakazi wa kaunti hii kulipa kodi ya ardhi kabla ya mwisho wa mwezi huu, akisema serikali ya kaunti itachukua hatua kali kwa wale watakaokaidi agizo hilo.
Agizo ambalo kwamba nimelipeana kwa sababu sheria Rating Act ambayo kwamba iliweza kuwekwa sahihi na rais, serikali za kaunti ikiwa umeraiwa kuweza kulipa, ikiwa umeelezewa lazima uweze kulipa, ukawa tu mwenyewe hutaki, kuna mambo mengi ambayo kwamba yaweza kufanywa, ikiwemo yule aliyoko katika ile nyumba kodi yake inaweza kuchukuliwa na iweze kulipa. Pili, kutuma wale debt collectors waje kupiga hodi. Tatu, hata ikiwa imeshindikana kabisa, serikali ya kaunti ina haki ya kuweza kupiga mnada. Hatutaki kufika hapo, tunaomba tusiweze kufika katika sehemu hiyo. DC wa Finance atafanya mpango kuongeza ile period ya interest waiver na penalty waiver hadi mwisho wa mwezi huu. Pesa iwe hazitumiki kwa mambo ya mishahara ama jambo lolote jingine isipokuwa ujenzi wa Mombasa. Hiyo sheria iko karibuni sana kuwekwa sahihi. Ningeomba wale watu wote ambao hawajaweza kulipa huu muda ambao nimeweza kuongeza mpaka mwisho wa mwezi wachukue fursa, because failure to which it will become extremely difficult kuwaive baadaye. And the first thing that will happen baada ya tarehe mwisho wa mwezi huu, ikifika tarehe 1, tayari all those properties that have not paid zitaanza kwenda kwa wale ambao kwamba ni debt collectors. Na narejelea tena, we intend to ring fence our money for purposes of development. Nataka kuchukua fedha zetu ziweze kutumika kwa mambo ya maendeleo. Hatuna njia nyingine. Hatuwezi kutegemea kuwa tunataka mgao kutoka serikali kuu. Mishahara yetu vile yalivyo, matumizi yetu vile yalivyo, hatuwezi kusema tunafanya yote kisha yote hayo yanategemewa mgao wa serikali kuu.
Serikali ya kaunti ya Mombasa sasa inasisitiza kuwa muda uliobaki ni mchache na hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wote watakaokiuka agizo hilo la ulipaji wa kodi ya ardhi. Nikiripotia Alhajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, ndimi wako Abdurrahman Alwi.